Kiniona guys venye nakaa uso, niko na uvimbe. Ya, nimevuravura.
Unakaa unasikia uchungu uchungu, mara huku uchungu, Mara hapo kwa kifua, sana sana kwa kifua unasikia uchungu.
Eh, huku.
Na huku chini kwa sehemu yako ya siri kuna uchafu inatoka hapo. Sasa huyu mtu alikuwa anakufanyia hivi. Sasa alikuwa anataka uishi. Alikuwa amekupea masiku ya kuishi, unajua hivyo?
Masiku ya kuishi.
Uko na masiku za kuishi. Uko na mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja.
Alafu unaiona vile ishakatwa shingo. Hii sasa ni wewe.
Eh, imekatwa shingo.
Damu ilitupwa. Zitoke zote kupitia kinywa. Zitoke zote kupitia kinywa. Zote kamata zote kabisa. Huyu msichana akue sana, kamata kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kabisa yote. Msichana abaki salama.
Hello guys, asini. Hope mko poa. It's your girl Trish Fay. Welcome and welcome back again to my YouTube channel. Naomba subscribe pia mcomment na pia muweze kushare. Najua guys mtashangaa mbona Trish amerudi akikaa hivi, mbona Trish ako hivi, mbona Trish ako hivi. So guys, mimi like Nabii Mary aliweza kunieleza, akaweza kuniambia ile siku guys, penye ameweza kuniombea kwangu kwa nyumba, akakuja akaniambia nataka uweze kufanya hivi na hivi na hivi, na nimekuombea na sisi tunaenda nyumbani. Wakatoka na ule mzee guys. After mtoka na ule mzee, mi nikamwambia, nikawashukuru, nikasema aki ni asanti, yani nikawaambia ni asanti, wakaenda. After ameenda guys, nikafanya nini? Mimi nikarudi ndani. After nimerudi ndani, nashangaa ni nini hizo zinatokea. Unaona, ule kazini yangu aka like ule anti yangu wakakuja. After wamekuja akaniambia, hey, aki Trish, mimi nimeona nisiende na uko na chuki na sisi. Nikawauliza mbona nini imewarudisha? Akasema mimi sitaki, sioni haja ya kuenda na like nini, naona bado unatuchukia, unatuona vibaya. Nikawaeleza nikawaambia mimi sioni hata haja nyie kukua hapa juu mimi siwataki kuona kwa maisha yangu. Wakaniambia hapana Trish, sisi ni familia na familia wana saa zingine wanasameheana. Unaona guys? Okay. Mimi guys, mi ni yule mtu nikisamea, nasamea na naachilia. Sipendi kuweka kitu kwa roho. Unaona? Mimi like I'm someone who hata si mtu akinikosea, nitakuja nikuongeleshe. Nasamea na nasahau. Maybe hiyo roho yangu ndio maybe watu wanaitumia vibaya. Nikamwambia aje, ni sawa. Haya, niambieni. So guys, kuna makosa moja nilifanya na mimi sijui kama nitasamehewa ama sijui kama nitarudi vizuri. Sijui kama nitasamehewa na Nabii Mary. Sijui kama Pastor Mary atanisamea guys. Mnisaidie tu. So nikafanya nini? Nikafanya makosa. So guys, nikafanya makosa like venye Nabii Mary aliniambia nikunywe ile maji, like niikunywe nifuate masaa venye ameniambia. Mimi guys nilichelewa, sikufuata. Okay. After sijafuata nikakaribisha wale watu kwangu tena, wakakuja. Guys, mimi ni sawa mkinijudge, mkisema maneno yote kunihusu mabaya, it's okay. Na accept kila kitu. Mseme sasa mimi Trish ni mbaya, Trish asikizi kitu anaambiwa, it's okay. Najua you will judge me. Mi nikaambiaje, mi nikasema, wakaingia kwa nyumba. Juu guys, ukiweza waangalia like watu walikuwa wanahurumisha, unaona. Nikawakaribisha ndani, nikawaambia haya, ingieni kwa nyumba, mniambie kenye mnataka kuniambia. So after wameingia, wakaniambia sisi tumeona tumekosea kama mtoto wetu, umeshajua ukweli wetu, so tunaomba nini? Msamaha.
Na sisi tunaomba msamaha kwako wewe. Ulikataa kutusamea juu ya Pastor Mary amekuwa hapa. Nikamwambia hapana, nilisema nitafikiria na nikifikiria nitawaambia. Hiyo ndio kitu niliwaambia. Wakaniambia hapana, tuambie turudi nyumbani tukiwa na roho mzuri. Nikawaambia ni sawa. So guys, na okay, maybe huruma ni mbaya. Maybe huruma ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. So guys, after that, after kitu ilikuwa kitu maybe ilikuwa kitu saa 8 hapo ya usiku. Saa 8 ya usiku nikafanya nini? Juu tuliongea sana guys. Tuliongea sana hadi kitu saa 6. Tukaongea sana, wakaongea. Okay. After wameweza kuongea, mi nikawaambia, mi naona niende nilale. Nikawaambia je nyinyi, okay, nikawaambia je, mimi nikawaambia je, mtaweka nini? Mattress, mtalalia mattress. Juu niko na mattress ya wageni. Nikamwambia mtalalia hapo kwa mattress. Ai, wakaniambia ni sawa, haina shida, si hata tukiacha tulale kwa kiti, tuamke asubuhi tukienda hatuna shida. Nikawakubalisha wakalala. Wakalala kwa hiyo mattress. So asubuhi mimi kufika, nikaamka kawaida yangu guys. Nikaamka mapema. Nikaamka mapema, nikaomba, nikashuka chini, nikaenda nini, nikaenda nikapea mtoto wangu chakula, akakula. So mi nikaenda nikachukua maji. Okay, unaona guys wenye unaosha uso, nika maji kwa sink, nikaosha uso. Nilikuwa naosha uso venye niliweza kuambiwa na Pastor Mary. So nikiosha uso, so guys, I can't tell you, sijui siwezi waambia ni nini, siwezi waambia ni nini totally. Okay guys, after nimeosha uso vizuri guys, nikiwaambia, yani nikiwaambia kama mtu ameamua kukufanyia mabaya hii dunia, kama mtu ameamua kukuamulia, hutawahi kaa na amani hii dunia, kama utawahi. Na family member ni watu wabaya sana. You don't have to trust those people. Hao watu wanaweza kuua ukiwa uhai. Unaona? Wanaweza kuua ukiwa uhai. Mimi guys, mimi nimekosa. Unaona? Nimekosa. Nimekosea na bibi sana. Nimekosa, nimekosa. Okay, watu wenye wako hapo wakisikiza, Yesu anasema Trish is a bad person. But mimi ndo najua. So, Mungu nisaidie. So after mi nimeosha tu uso, nikakaa masaa kidogo, nikawaambia mbona hamtaki kuenda, mbona hamuendi kwenyu? Wakatuambia sisi tunataka, kuna vitu tunangoja tuende. Yani wanasema kuna mtu anawatumanishia fare waende. Nikamwambia ni sawa. So guys, Nabii Mary alikuwa ameniambia mi nitakuwa sawa kabisa guys. Unaona guys, nitakuwa sawa kabisa. Mimi kitu naweza waambia guys, mwili wangu una shida, mwili wangu uko sawa. Hizo vitu zilitoka, zilitoka kabisa, hazitoki tena. But guys, I want to show you something. Guys, you can see. You can see. You can see guys, ndani ya macho yangu venye kunakaa. Alafu guys, mi sikuwa nakaa hivi. Hata hii huku. Unaona guys, sijui ni nini hapa huku hivi guys. Guys, unaona? Guys, unaona? Unaona guys, Sikuwa nakaa hivi guys, ona hiyo macho guys, after nimeoga mi sijui waliweka nini kwa hiyo maji, sijui. Sijui waliweka nini, sijui. Mungu, sijui waliweka nini kwa hiyo maji guys, sijui mbele ya Mungu. Mimi sijui what happened. Guys, napigia Nabii Mary, nampigia, namweleza, ananiambia sikufuata masharti, nilimkosea, nilimkosea na nilikosea Mungu. Guys, nitaanza wapi? Okay guys, mnaona like huku hivi, hapa hivi pamevimba, hapa hivi is so painful, uchungu sana, ona ni uchungu hapa, ni uchungu. Then kukaanza kumea ni kama ni hii guys, ukishika hivi pako rough sana, pako rough, yani inakaa ni kama umechomeka, unaona iko rough sana. Na guys, after nimeosha my face, juu nilichotelea maji nikamwaga maji mingi, then unachoteleanga maji umeweka mahali, then unafanya vitu zingine, unaona mimi nafuata tu, so sijui what happened, sijui. So after nimeshika nikaanza kuona kitu inatokelezea hapa, nikauliza hii ni nini? Nikasema kwani ni kidonda inamea ama ni nini? Sikujua ni nini guys. So sikushindania nayo, nikasema maybe ni nini ya kuheal. So kidogo kidogo guys, naona macho ndani inakuwa red, you can see ndani, alafu huku kukaanza kuwa nyeusi black, hii side ingine kukaanza kuwa black, then here like hii kitu ukiangalia it was red. Unaona guys, me I was shocked, sijui cha sikuwa like, nilitetemeka nikakaa chini. Then few seconds later wakaanza kusema wacha si twende, wakaanza kuongea kama watu wako na haraka, wacha si twende, wacha si twende, wakatoka. Unaona, wakatoka wakaenda. Okay, so guys, kenye nimekuja kuambia hapa ni mimi guys, najaribu kuongea na Nabii Mary, nimejaribu kuongea naye Pastor Mary, nimejaribu kuongea naye guys, ananiambia guys, yani ameniambia hiyo kitu inaanza kurudi, juu ilikuwa imerudi, imeanza kupona, ameniambia inaanza kurudi guys. So guys, niambieni, niambieni, kuna masista hapa, kuna mabrothers, kuna wazazi, niambieni guys, naweza omba msamaha design gani, naweza fanya nini guys? Juu mimi okay, Nabii Mary, I'm sorry, nilifanya makosa, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, sikusikiza yani masharti yako venye uliniambia, yani kila kitu venye uliniambia. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry Nabii Mary, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Okay, nimetenda makosa, nimefanya makosa guys. Najua hata kuna watu watanitusi waseme Trish mzuri, Trish nini guys, sijui ni roho ya huruma, sijui ni nini, sijui nitafanyaje guys. Mnisaidie tu, nisaidie guys, please nisaidieni. Hata mi nataka kuheal. Imagine guys, sahii siwezi toka nje, nikikaa hivi unaona, unaona guys, siwezi toka nje nikikaa hivi, unaona hii design venye inakaa, siwezi toka, macho iko red, siwezi toka nje, nashinda tu kwa nyumba. Juu ya nini? I'm scared. Nitafanya nini? Aki tu watu amini, yani Pastor Mary anisamee. Okay, ni sawa, siku nilikosea masharti. Okay, nilikosea venye niliambiwa. Mimi au watu walirudi. Sijui guys, sijui mbona mimi ndo wananiona mimi, mbona mimi wananitesa hivi, nimekosa wapi? Mimi niko na mtoto, nafaa nimlee vizuri. Mtoto wangu akiona mamake anakaa kama ghost. God.
Mtoto wangu anaona mamake anakaa kama ghost. Dala sasa ananiogopa guys, anaona kama anakaa kama ghost. So mi kitu naomba tu, mi naomba pia Nabii Mary aweze kunisamehe, aweze kunisamehe na aweze tu kuniponyesha, aweze tu kunirudisha nikae vizuri penye mimi nitafuata kenye ataniambia. Na guys, mi nitaacha story na family member na mimi like nitaacha kabisa because mimi nimekuja kuona ukiwa mzuri sana unatumika vibaya. So guys, bye bye, mniweke kwa maombi na tuweze kuhope Nabii Mary ataweza kunisaidia. Bye bye.